Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Karibuni kwa siku yetu ya nne tunapoendelea na novena ya Roho Mtakatifu, tukingoja uvuvio wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Katika sikukuu ya Pentekoste tunazileta nia zetu pamoja ili Mwenyezi Mungu apate kuzipokea, hasa katika kipindi hiki cha siku 9 tunapomjia Mwenyezi Mungu kwa njia ya kipekee kwa sala hii ya novena kwa Roho Mtakatifu. Na katika siku hii ya nne tunaangalia tunda la Roho Mtakatifu, tunda la uvumilivu. Uvumilivu ni nini kwetu sisi kama Wakristo? Na tutaangalia tunda hili la Roho Mtakatifu nalozungumzia juu ya uvumilivu toka kwa kitabu chetu waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, aya ya 5 mstari wa 8. Na kifungu cha somo letu kinasema hivi: nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Kutokana na mstari huu wa waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, mtume ama mwandishi wa waraka huu anatuhimiza katika maisha yetu kama Wakristo tupate kuwa na uvumilivu. Na uvumilivu unakuja katika maisha yetu yote. Ni jambo muhimu sana katika maisha kwamba tunapoishi maisha ya Ukristo tuwe na uvumilivu. Tunapoangalia uvumilivu katika maisha ya imani, tunapaswa tuangalie zaidi katika maisha yetu ya sala. Mara nyingi sisi kama Wakristo tunaingiwa na tamaa ya kukosa kuvumilia, hasa tunapoangalia maisha yetu ya sala. Leo Kristo anataka anapoomba, anapopiga magoti na kusali, Mwenyezi Mungu asikilize ama apokee ombi lake na apate kumtimizia kulingana na wakati wake. Kumbe Mungu ana kila wakati wa sala zetu. Mungu anajibu sala zetu kwa wakati wake. Mwandishi wa waraka huu tunapoangalia mstari wa 7 anatupa mfano wa mkulima jinsi anavyotayarisha shamba lake. Anapanda mbegu, lakini anapata nafasi ya kungoja Mungu aweze kunyeshea mvua shamba lake ili lipate kuendelea ama mbegu ile imee. Ni mfano bora katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Tunapoendelea na novena hii, kuna wale ambao huanza novena na hata kabla wafike siku ya pili, siku ya tatu, wanakata tamaa wakiona kwamba Mwenyezi Mungu hasikilizi sala na maombi yao. Kuna wengine hujitahidi wakavumilia katika siku hizo zote 9 wakiomba Mwenyezi Mungu pamoja na wenzao, lakini zinapoisha siku 9 wanataka jawabu kutoka kwake Mungu kwa sala ambazo wamekuwa wakimwomba ama mahitaji yao. Kumbe tunampa Mungu wakati, ili hali Mungu ana wakati wake wa kujibu sala zetu. Tunapoangalia tunda hili la Roho Mtakatifu linalozungumzia uvumilivu, linatualika sote katika maisha yetu ya kila siku tuweze kuwa na hali ya subira, tupate kusubiri kwa kila jambo. Uvumilivu huu unakuja katika kila jambo, sio kwa sala tu, lakini hata katika maisha yetu ya kawaida. Unapofanya kazi, lazima uvumilie magumu na changamoto za kazi ile, na katika kuvumilia kule, kumbe unapata matokeo bora ambayo ni matunda Mungu amekujalia kwa sababu umekuwa na hali ya kustahimili na kungoja wakati wake Mwenyezi Mungu apate kukuitikia na kupokea sala zako. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, tunapoendelea na sala hii ya novena, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa njia ya kipekee anapotushushia Roho wake Mtakatifu, atushushie na mapaji yake.
Atushushie na matunda yake, atujalie uvumilivu katika maisha, uvumilivu wa kuwa na subira, uvumilivu wa kungoja wakati wake Mwenyezi Mungu anaposikiliza na kujibu sala zetu kwa wakati unaotufaa. Tuombe. Tuiname kwa unyenyekevu kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Tuabudu Utatu Mtakatifu na utukufu leo kwa Roho Mtakatifu, mtetezi wetu. Ewe Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako Kristo alifufuka kutoka kwa wafu ili atukomboe sote. Kwa neema zako miujiza inatendwa kwa jina la Yesu. Kwa upendo wako tumekingwa na maovu. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu, kwa moyo wa mwombaji, zawadi yako ya uvumilivu kwetu. Ewe Roho Mtakatifu, unapeana bila kipimo kwa wale wote wa kuombao. Tafadhali tupe uvumilivu wa watakatifu ambao wako nawe mbinguni. Tusaidie kuvumilia yote kwa uvumilivu wa umilele ambao unawezekana tu kwa msaada wako. Roho Mtakatifu, tunaomba neema. Tumpe Roho Mtakatifu aendelee kututawala, na katika ukimya wetu tuzitaje nia zetu katika novena hii. Amina. Uje Roho Mtakatifu,
uijaze mioyo ya waumini wako, washa moto wa mapendo yako. Peleka Roho wako na vitaumbwa upya, na uso wa nchi utabadilika. Ee Mungu, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu ulifundisha nyoyo za waumini wako, tujalie kwa huyo Roho Mtakatifu tuwe kweli na busara, na daima tufurahie faraja zake. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu.
Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana uunganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Miozi ya mwanga kutoka mbinguni,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Moto utumikao daima,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Muungano Mtakatifu,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa kweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, Kitulizo cha Roho,
utuhurumie. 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 utuhurumie.
Roho aletaye utakatifu, Roho aongozaye kanisa, Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu,
utuhurumie. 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 utuhurumie.
Roho Mtakatifu,
tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo moyo wa kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu. Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, washe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu.
Njoo Roho Mtakatifu.
Tuombe. Ee Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupita kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.